Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu hii leo Januari 5 mwaka 2022 inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kufuatia vifo vya watu 10 waliofariki dunia katika ajali ya boti iliyotokea Januari 4, 2022 katika eneo la bahari ya Kisiwa Panza, mkoa wa Kusini Pemba, Zanzibar. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kusini Pemba, Richard Tadei Mchomvu, watu hao walikuwa wanatoka Chake Chake kuelekea kwenye mazishi katika Kisiwa Panza, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Aidha, Rais Samia amemuomba Rais Dr. Mwinyi kufikisha salamu zake za pole kwa wafiwa wote, ndugu, jamaa pamoja na marafiki, na anaungana na familia hizo katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Rais Samia pia amewaombea kwa Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Ni taarifa hiyo iliyotolewa hii leo na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Naitwa Ana Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.